Kwa hiyo hapa tunachukua kitu hichi kinaitwa reducing socket. Hii sasa tunakwenda kureduce, yani kupunguza kutoka kwenye inchi 1 tuje tuipate inchi 1.5, ambayo tutaweka bomba inchi 1.5 ili tupate bomba la mmiminiko wa maji, sehemu ambayo itakayokuwa inamiminikia maji. Hii ndio pampu ya kamba kama tulivyosema kwamba tunaanzia prosesi zake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeona na tumeconnect na umeona mwenyewe jinsi inavyoweza kutoa maji mengi na meupe, haitibui maji, tofauti na visima vile ambavyo unakuta unadondoshea ndoo, unadondosha ndoo, unafunga kamba. Na pia vile vile hii pampu ni tofauti na pampu zile za mdundiko tunaita, ambazo gharama yake kwanza ni kubwa ukilinganisha na hizi, lakini pia vile vile ufanisi wake wa kazi, hii hapa nyepesi kidogo ukilinganisha na zile. Ile inakuwa ni inafikia ini sana.
Kama unavyoona hili ndio bomba limekwisha, na ndio mafundi wamefanya kazi ya kutengeneza tangu mwanzo. Kama tumeona tumeenda tangu dukani kule, tumekwenda peleka polepole, tumekwenda dukani mpaka tukaja hapa tukatengeneza, na sasa kazi imekamilika kabisa. Labda mwalimu, una neno la kuzungumza kabla sasa hamjaweza kukabidhiwa kazi?
Mimi kwanza ningependa kushukuru kwa jinsi ambavyo mmetupa msaada kwa ajili ya maji. Kweli maji ilikuwa ni tatizo, na tunaona hata watoto wanafurahia na wanaona kwamba ni kitu ambacho kinawapa faraja. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana kwa jitihada hizo zote za kukamilisha hiki kisima cha shule yetu na msaada kwenu kwa ajili ya kufanikisha na kupunguza matumizi ya maji katika shule yetu ya Nyanza. Kwa hiyo tunashukuru.
Labda mafundi sasa mueleze matumizi yake kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka, matumizi ya pampu hii ya kamba, kwanza kabisa ni matunzo. Linda pampu ili ikae kwa muda mrefu, garantia ya miaka 10. Kuna sehemu matundu kwenye bushi hizi hapa, tundu moja, tundu moja, kila upande tundu moja moja. Haya matundu mnakuwa kwa kila wiki mnadondoshea mafuta ya oili safi kwenye haya matundu ili kufanya vyuma visisagane. Kamba ni garantii miaka 2 au mwaka mmoja na nusu. Hii tunaibadilisha na gharama yake si kubwa ukilinganisha na service ya pampu zingine zile zingine kwenye 250,000, 300,000 mpaka.
Basi sisi tunawapa mkono tu.
Jamani, tunawashukuru sana.
Asante mwalimu.
Asante.
Asante mwalimu.
Asante mafundi. Asante.
Haya.
Asante.
Na watoto mnapenda.
Haya, asante.